Hata mnaenda katika tendo la ndoa anakaa tu, haonyeshi reaction yoyote. Umekuingia saa 8 sawa, umerudi saa 7 sawa, umelewa sawa, yani kishakufa kufa wadudu hivi. Sasa tusifike huko. Usalama wa mwanamume au wa mwanamke, kwanza anahitaji matunzo ya chakula, ya mavazi. Na wenzetu wanapenda zawadi pia. Wakati mwingine tunaowaoa wajane ama tunaowaoa wanawake wanakuwa tayari washakuwa na mahusiano, ndoa zetu zinayumba kwa sababu tunashindwa kushindana. Alikuwa mwanzo pengine alikuwa na mapungufu yake, lakini yeye ni 60% tu, wewe una 20% ya changamoto. Ushindani, mwanamke moyo wake anaweza akashindwa kuvumilia, ukagundua kana kwamba hana raha na wewe. Au na mwanamke asivyojiweza anaweza kuna siku akalinganisha kabisa, nimeondoka kule angalau angalau yule alikuwa hivi, lakini wewe na mwanamume hapendi kulinganishwa hapo sasa. Kwa hiyo ulinzi tujitahidi sana wa matunzo ya hawa wanawake katika masuala ya mavazi, katika masuala ya chakula, na hata kama huna basi tuzungumze kwa kauli zilizo. Na mwanamume usalama wake mkubwa. Mwanamume wala hana shida sana na upendo wako kama mnavyofikiria wengi. Hatupendi kupendwa sana, kwamba labda umetupikia, si umetukogesha, ni vitu tu vikorombwezo tena vidogo. Kipaumbele chetu tuwapate watu wanaotuheshimu. Huo ndio utakuwa umelinda usalama wa nafsi yake. Na kosa kubwa mnalolifanya wanawake, mwanamume hata kama kosa lake yeye, si umekwenda lake, basi usije kulieleza kosa lile kwa kumfokea. Hicho kibao kinakubadilikia wewe. Nimeona red message hizi hapa, asante sana, umenipa raha za kutosha jana. Huyu muhuni tu, malaya mkubwa huyu, tafutia mia ukimwi na Mungu akufanyia hivi hivi hivi, usoradhi wewe. Sasa lile kosa lake la wewe kuona message linafutika na kosa lako linakuja wewe huna adabu, na wewe utajitahidi kujitetea. Maana yake kanifanyia hivi. Sasa na masingo bada wakaenda kumhadithia mama, wale wanaolelewa na mama peke yao. Mama kanifanyia hivi, kakuta message, kafanya hivi, nimeziona, nimemwambia, ndo kanambia nirudi kwetu. Hasemi kama na mimi nilimtukana, nikamshambulia, nikampa matusi, hasemi hivi. Na mwanamume akaenda kwao atasema kamtukana bwana, hasemi kama kaona message. Kwa hiyo sasa vita vinabadilika kutoka kwa mke kwa mume, vinaingia kwa mama kwa mke kwa mama. Sasa usalama wa mtu uko wapi? Kwa usalama wake umheshimu na kumtii. Kuna vitu viwili hivyo, kuna kuheshimu na kutii. Unapoambiwa kutii, maana yake yale maelekezo anayokupa, mke wangu sitaki uende harusini, sio tena uone siku tatu. Kama mwanamke shawishi basi, mshawishi kwa ulaghai mbalimbali, usende harusini. Na kwa hiyo usimwambie harusi leo kwa kesho, sifu na kumpongeza na kila kitu, moyo wake huyu utalainika sana, na anaweza kukuruhusu ukienda huko. Umhakikishie tu unaenda na nani, unarudi, muonyeshe real picture, lakini sio huende umenuna siku 5 talaka. Haya mambo ya kipumbavu. Ukimhakikishia usalama wa kumtii, fanya hili hili usifanye.
Sasa kuna kundi kubwa la wasomi wa leo, mimi nawaita wanaharakati, wanapambana na waume kwa sababu tu ya kipato chao, kwa sababu tu ya uzuri na umaarufu wao, ama wanatoka katika familia zenye hadhi. Hapana. Mkiambiwa wanawake, mkiwatii wazazi na mume na ibada, mnaenda peponi mlango mnaotaka, maanake hilo zoezi si jepesi. Narejea tena, kumtii mume si jambo jepesi, linahitaji subra, linahitaji uvumilivu. Unaweza ukamtii mwanamume kadri ya uwezo wako, lakini bado mazuri yako asiyaone. Lakini ifike wakati useme nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usalama wa mwanamke ni matunzo, usalama wa mwanamume anahitaji apate mtu mtiifu. Lakini usalama unahusiana mpaka chakula. Sio unaenda huko ushanunua madagaa yaliyoharibika, unajua haya yameharibika, unapeleka. Usifanye hivyo shekhe, wale unawapelekea binadamu. Kama hali ngumu, mwambie leo hali ngumu. Kwa hiyo usalama wa chakula cha watoto, usalama wa mume. Na usalama mkubwa zaidi kwa wanandoa, usimtolee ukali mwanandoa mwenzio. Huyu kumbuka ni mtu mzima mwenzio, kumbuka ni baba au mama watoto. Usalama mwingine, epukana na matusi, matusi makubwa makubwa na madogo madogo. Epukana na vipigo. Mtu kakaa kidogo sijui nini, kibao teke, Mke hapigwi wala mume hapigwi. Wanawake sasa mnatupiga, bahati mbaya hatusemi tu, lakini kichapo wanaume siku hizi tunachezea vizuri. Lakini usalama mwingine ambao ni muhimu nao katika swala zima hili la ndoa ni usalama wa hisia. Kuna kundi kubwa la wanandoa sasa, adhabu kubwa wanayoitumia ni kunyimana haki ya ndoa. Hilo nalo ni tatizo sana. Kama mumeo si mcha Mungu sana, ama ana mke mmoja, kama utafanya jambo hilo, unamwandaa mumeo awe mzinifu. Kuna wengine hao hawapigiwi, wanacheza. Sasa usimpigie huyo, atakuja kutembea mpaka na ndugu yako. Jitahidi sana tendo la ndoa mumeo anapolihitaji, kama ni mzima wa afya basi mpatie. Ila kuna changamoto wanaume lazima mzijue. Kuna wanawake ni wagonjwa katika masuala hayo ya tendo la ndoa. Moja, wako wanaweza kufanya tendo la ndoa, lakini huyo kila siku mkiingiliana anapata maumivu sana. Utaona kama hataki, lakini anapata maumivu. Kuna muscles zinabana mno. Shekhe, usipande kiburi, muandae sana kwa maneno mazuri. Na lile tatizo linaitwa dyspareunia. Anawezekana watu ukienda kwa wataalamu wa masuala ya kike wakakusaidia dawa na hali hiyo ikakaa vizuri, na huo ni ugonjwa pia. Kwa hiyo mtu anaweza kukutana na mtu, kuna watu aina mbili, wako wanaanza mahusiano katika umri mdogo, wale wanakuwa na hypersexuality disorder, yatapenda afanye tu afanye tu afanye tu, lakini wako ambao tayari hawa hawafiki kilele. Kwa unaweza ukajikuta mtu anatembea anafanya, lakini kuridhika akawa haridhiki. Unaweza shehe ukalima unavyolima, ukimaliza mtu unamuhisi hayuko sawa, kai sawa tu, pengine hakufika hata, si kwamba wewe labda ni dhaifu, tatizo lake yeye. Wako wengine wao hawajui hata hicho kilele ndo nini, wasikushughulishe hapo. Lakini wako wengine wagonjwa, wako wengine hawana hisia hata kidogo, lakini anaingia katika ndoa kwa sababu ni utaratibu tu wa ndoa.
Mzuri, umbo zuri, kanyooka, lakini hisia ya jambo lenyewe aidha alijichua kwa muda mrefu kama wanavyofanya wanaume, au aliwahi kufanyiwa udhalilishaji, au mambo ya urithi na maumbile. Wanaume hao mtakutana nao watu hao, lakini wapo ambao mtakutana nao wao wana sexual disorder kabisa. Usishangae wakati wa tendo la ndoa anakaribia kufika kilele, ukamkuta anakutafuna sana, anakunyukua sana, anakupiga vibao sana. Wapo jamii sana, wako wanaume, wako wanawake. Hiyo tunaita masochism na sadism. Wapo watu hao. Fungueni baadaye sexual deviation, alafu andika masochism na sadism. Shekhe, unaweza kujikuta umetafunwa hivi. Na wengine wao wapigwe, wao mpige makofi, magumi, huku mnaendelea na shughuli, ndio afike kilele, zinatoka. Na baada ya hapo haiwezi tena kusimama, zinatibika. Kama changamoto hiyo umeipitia kwa muda mrefu na unategemea kuingia huko, basi acha na endelea kutumia dawa kwa wataalamu wa tiba za, wala usione aibu. Ujana una mambo mengi na balehe ina mambo mengi. Ukiendeleza unaweza kupata matatizo makubwa zaidi baadaye. Vile vile kuna baadhi ya wanaume wana kama lile tatizo la wanawake, sexual erectile disorder. Hawa erectile, wale orgasm. Wako wengine hata kusimama ni shida, iwe alijichua sana ama changamoto, kwa unaweza ukaenda hospitali ukafanya vipimo mbalimbali, hujaathirika kwenye ubongo, spinal cord zako ziko vipi na kila kitu, kwa sababu sio ama una ngiri. Kuna magonjwa ngiri, kuna magonjwa bawasili, kuna magonjwa ya sukari, yote haya, high blood pressure, low blood pressure, yote hayo yanaweza yakazuia sexual performance, tendo la ndoa. Na siku hizi tuna fashion kuoa watoto wadogo. Kwa una miaka 35, 40, unachukua mtoto mbichi miaka 18, 20. Sasa usipojipanga vizuri atakuja kukimbia. Kwa hiyo hivyo vitu lazima, na hiyo ni sehemu ya usalama. Tatizo jingine la wanaume kama lile la wanawake, wako wanaume wanasimama vizuri, lakini wao hawamalizi mpaka mama wanasema tena basi mbegu hazitoki, lakini wako stable hivi, kufika kilele ni shida. Sasa na hiyo inaweza kukuathiri mwanamke kisaikolojia. Ina maana mimi si mzuri, ina maana mimi sina ardhi hivi, ina maana sina hivi, lakini ule ni ugonjwa. Kwa hiyo nao unapojiona mimi naweza kufanya, lakini siche, achana na wale wenye tabia ya kuchelewa. Wewe hata zile mbegu hutoi, hilo ni tatizo. Ukaonana na madaktari, msigombane, wala hajakuroga mtu. Wengine siku ya tendo la ndoa wanakuwa na hofu kubwa, wanaweza wasifanye chochote. Hiyo nayo pia ipo. Ndugu zangu, nawaambia haya kwa sababu mambo mengi haya yanahusisha na ushirikina. Kuna tatizo jingine ambalo kuna watu wanasema sexual drive disorder. Huyu ni aina ya mwanamume ambaye ana nguvu nyingi, anatoa mbegu lakini hachoki, anafanya mara ya mwanzo, haifiki muda wa pili, na mama pengine unaenda naye, lakini hata kama unataka mara 5, 6, mzee yeye yuko gado, ana nguvu kupindukia. Huu si ugonjwa, ni masuala ya maumbile na namna ya kucontrol. Kifanya masiara unaweza ukawa mzinifu. Njia ya kucontrol, unapomuona mumewe yuko hali hiyo, kama ana uwezo akitaka kuongeza jiko, ile ibada mnaikataa, itabidi mruhusu kwa usalama wako, sio kufanya fustula. Kwa usalama wako. Lakini mwanamume kama huna uwezo, utafanya mazoezi sana, Na utafunga kujiweka balance vizuri. Kuna wanaume mtakutana nao hypersexual husband, huyu lazima akupe stress. Hawa wanaume wanapenda ngono, huyu mpe haki ya ndoa asubuhi, karudi mchana mpe, usiku mpe, lakini bado utakuta tena na vitendo vya ajabu ajabu. Unawezekana siku ya ada akuvumilie siku 5 siku 6, basi japo niweke sijui wapi wapi, japo nifanye nini tu, alimradi zile mbegu zitoke. Maana huyu mtu anashindwa kujivumilia, kujidhibiti. Huyu ana madhara. Inawezekana ameoa lakini bado ukamkuta anafanya besho. Unaweza ukamkuta dada wa kazi kikaa vizuri kabeba, mke wa jirani kabeba. Yaani mwisho unajua kwani mume wangu ana shida gani? Sasa huyu mume unajua ana changamoto ya kisaikolojia, hiyo sio hali ya kawaida. Sababu nature yao hawawezi kujicontrol. Ukitizama simu yake mna picha za ngono za kutosha, mume huyo. Ukitizama rafiki zake na shughuli zake, haifiki mwezi uwasho huo umeletewa ndani. Sasa mnapomuona ndugu zangu wanawake, mwanamume kama huyu, hata kama humu yumo, kwanza naanza kurusha ndege yenu kwanza, hajaja kutoa pesa nyumbani, mnapendana, hamjaoana, lakini mshagundua mambo hayo zaidi. Usije ukafikiria mtu akiingia kwenye ndoa mtumwa huu atauacha. Hauachi hata siku, hauachi, kwa sababu hapa patahitajika tiba ya kisaikolojia zaidi kuliko hata maneno mabaya na vitu vya. Na hawa hata kama wanajua mwanamke yule ana ukimwi, akizidiwa hatizami huku wala huku, anaenda. Sexual drive zinakuwa zina ndio. Na siasha wanauza akaambia kwamba nataka kondomu bwana, mimi kondomu sipati utamu bwana. Maana tayari wamekuwa addicted. Kwa nini watu wanakuwa wako hivi? Sababu nyingi. Aidha kipindi kile cha adolescence, kutoka kwenye utoto kwenye ukubwani, alikuwa ana mchezo hii sana, aidha kujichua au kuchukua wanyama. Wako watu wanafanya hivyo au kufanya vitendo vya kiajabu ajabu. Ndio maana mjitahidi mno katika malezi ya watoto wenu. Kwa hiyo mwanamke anahitaji usalama katika maeneo haya wa chakula na matamanio, lakini mjue kama pia mtakumbana na watu hao katika ndoa. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana la kuzingatia katika ndoa, respect, heshima. Ili uende vizuri katika ndoa, unatakiwa uwe na self discipline, nidhamu binafsi, uweze kujidhibiti mwenyewe. Jambo hili nifanye, hili sifanye, ujiendeze tu, si kwa kuwa mwenzio unajua bwana mume wangu mimi hajiwezi, hata nimwambie nini mimi hatakubali. Hapa usitumie udhaifu wa mwenzio kwa kumdhalilisha ama kumuumiza. Nidhamu. Ndoa inahitaji nidhamu ya kuzungumza, si kila neno unalofikiria umwambie tu mwenzio. Nidhamu hata ya kuvaa, hata ya kusema, hata kwa watoto, hata majirani, hata wifi zako, hata shemeji, kila mtu unatakiwa ujipambe na kiwango kikubwa sana cha heshima, respect. Na vipi unaweza ukajenga heshima yako? Kwanza uwe na hofu ya Mungu. Mwanandoa ambaye hakufungamana na hofu ya Mungu ni ngumu sana kuwa na heshima na mkewe na familia yake. Jambo la pili, kujitambua. Mwanandoa anayejitambua hawezi kumtukana mwenzio. Lazima vile vile uweze kujitambua. Jambo jingine, ili uwe na nidhamu, ujiamini na kumwamini mwenzio. Kama mwenzio humwamini, utamtovukia na ukarudi, usharudi kwenye mambo yako, utajijua na Mungu wako. Umemuona Una ushahidi? Kwa vile humuamini, umemkosea heshima. Kwa hiyo hivyo vitu lazima kwenye ndoa tuvifahamu kwamba kwenye ndoa kunahitajika heshima, na heshima, ujiheshimu wewe, umuheshimu yeye, uwaheshimu na wazazi wake. Kumfichia mume siri zake ama mke siri zake ni sehemu ya heshima. Narejea tena, hata kuwe na changamoto gani, mambo ya ndani kuyatoa nje. Kuna watu hawana haya, anaweza akawa anafunguka mambo yake. Mie kwenye ndoa nipo tu, usimwone vile tumbo lile, yule mara moja tu pindu. Mwanamke anamhadisia mwenziwe, na yeye huyu ataanza mimi nashukuru mara tatu mara nne. Sasa utafanya mwenzio aibiwe, na yeye atataka azijue hizo mara tatu mara nne zinakuwa ziko vipi. Utaona mtu yuko karibu sana na mumeo, shem, samahani, mrushie vocha, shem, sijui. Na wanaume tulivyo wabaya hatusemi hiyo. Sasa itategemea na hofu ya mtu kwa Mungu wake. Sisi tumelelewa basi, mama, hebu ondosha huyu kwa pani. Sasa huyu akiingia kwenye ndoa anaweza akapata tabu. Attachment. Na attachment inapatikana vipi? Ukaribu. Moja, kumsikiliza mwenzio. Pili, miili yetu tuiweke safi. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kukaa na mwenzio alafu kunukia. Tunajisahau. Kuna mafuta mazuri mbalimbali ya kunukia 2000 rahisi rahisi tu yanauzwa huko. Jitahidi uwe na perfume ama mafuta ama marashi fulani ambayo yawe yananukia. Tunapenda kukaa na watu wanaonukia, hasa wanawake. Narejea tena, eneo litakalomfanya mwenzio uwe karibu ni kunukia. Na tuna desturi wakati mwingine tukishakupiga mswaki asubuhi mpaka siku ya pili tena asubuhi. Bahati mbaya wakati mwingine harufu mwenyewe huisikii, wanaokusikiliza ndio wanaisikia. Vile vile tuweke, unaweza ukitaka kujua kwamba ukitaka kuzungumza na mwenzio alafu anakujibu uso kaelekeza huku, jitathmini. Usafi wa kinywa chetu, tunanukia, uwe mke uwe mume, usafi wa kinywa. Au wakati mwingine hata kama nje hujatia, umerudi ndani, unajua bwana yupo, akuzoee. Hii itamfanya mtu muwe karibu, na zaidi katika kipindi ambacho unanyonyesha. Baadhi yetu najua humu ndani hawamo, wanapoanza kunyonyesha harufu yote ipo nje. Jitahidi kujiweka mazingira nadhifu sana, harufu ile asisikie mtu yoyote kama wewe unanyonyesha. Wako wengine wa damu kali, siku anapata ada anajitahidi, lakini namna gani inaweza ikajitokeza. Jitahidi kujifukiza vizuri kadri ya uwezo wako, mtu asijue chochote kuhusu wewe, ajue tu leo mke wangu yupo katika ada, sio anajua kwa harufu yako. Hapana, usifanye hivyo. Usikubali, hata kama mtu unataniana naye, mwambie usinifanyie hivyo, mimi mke wa mtu. Tena unakuta pembeni, unamwambia haswa, hii samahani, njoo ndani Saidi. Saidi, umenifanyia kitu sijakipenda. Unajua kama mke wa mtu, mbona unanifanyia vile? Na kuheshimu, hatokufanyia tena. Na ili mwanamume akutovukia adabu wewe, mara nyingi mwanamke ana mchango mkubwa wa kutovukiwa adabu na mwanamume. Mwanamume anapokufuatia akakujua uko serious, haji. Ili mwanamume akufuatie na anajua mke wa mtu, kuna mazingira utakuwa umeyajenga, aidha matani yaliyopindukia au kuomba sana. Bosa, Na shida 50,000, 30,000, elfu ngapi ngapi. Sasa ukisha create independence, Musa kama ni habihina, ni rahisi sana kukuwin na hatimaye ukajikuta anakuharibia ndoa yako. Na aina ya mashoga wanaweza kukukosesha heshima. Mimi bwana wewe unanitia stress tu. Nimemtafutia mtu akaona sasa anatoa stress. Ana mume katafuta mtu wa kumtoa stress. Ukianza kumwona mtu ana story kama hizo, mkwepe. Mwambie kwanza anachokifanya vibaya, alafu achana kabisa na shoga huyu. Tabia hizo mbaya zinaambukiza. Na mwanamke ni rahisi sana kuambukizwa tabia mbaya na mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu naturally ni mtu wa hisia. Narejea tena, ndio maana wanaume wengi wakali wanapokuona na shoga haeleweki, mara nyingi anakuambia mimi simtaki shoga yule. Na ukisikia mwanamume anakuambia simtaki shoga yule, usihoji sana, kuna kitu kakibaini. Ikiwa kila shoga hamtaki, ana tatizo mumeo, lakini kuna shoga maalum mumeo hawataki, kagundua tatizo. Na ukifanya masiara, ndoa inaweza ikakuharibikia. Ndugu zanguni, sasa wanaume tunawakosea sana heshima wanawake. Tunapotaka kuongeza wake, tunajaribu kueleza mabaya ya wake zetu. Nataka nikuoe kwa sababu hajui kupika, hajui kufanya hichi. Najua humu mko watu ambao mnaelekea kwenye ukewenza. Mwanamume staili hiyo mwambie mapema, wala usifurahi kuhadithiwa mapungufu ya mwenzio na yako yatahadithiwa. Mkataze mapema, mwambie hapana, usiniambie mambo ya mwanamke mwenzangu. Kama wewe leo unamwambia au akizileta stori zile, peleka kwenye stori nyingine, mkatishe. Kumbuka, usipomsitiri mwenzio na wewe kuna siku hutastirika. Usishadidie mwanamke mwenzio kudhalilika. Ndugu zanguni, mkija kuingia kwenye ukewenza, huona baadhi ya mambo. Wanawake wengi sasa mnapata machangamoto ya afya ya akili kwa sababu ya ukewenza. Pambana kama huduma zina shida, lakini isiwe ile ndo mwisho wa maisha yako, kukondeana, kukosa raha, vidonda. Kwa mapenzi gani uliokuwa unampenda? Sasa mimi nakupeni siri. Kundi kubwa la wanawake wanapata maumivu makali waume zao wanapooa, kiasi cha kudhalilika, kukonda na mastress. Wanawake wa aina tatu. Moja, wanawake wanaopitia mapito magumu ya maisha kiasi ambacho wana maumivu toka udogoni. Kwa akipata maumivu ya wivu wa ukewenza yanaunganika yale. Mtu ataona tatizo kama ni ukewenza, basi ukewenza mpaka mume kaoa utake kula vigae na sumu. Kwa mapenzi gani unakuwa ukimpenda wewe bwana? Una matatizo yako ya kisaikolojia. Usimtukane mwenzio eti kwa sababu mume kaoa. Pambana na mumeo. Na huna ujanja. Kwa taarifa zetu, mwanamume anapoamua kuoa huna ujanja, na kwa sababu nature yao ni washindani, huna ujanja. Na wanaume, kuna aina fulani za mwanamke kama utamuolea, hakikisha hamtadumu katika ndoa yenu hiyo. Uchague aidha kuzika au kusafirisha. Kuna aina fulani ya wanawake inaitwa administrative woman. Naturally hawa ni wanawake watawala, na utawajuaje? Wana mipango mingi, sitegemezi katika maisha, na ni watu kila kati akija anapenda msonge mbele tu. Sasa ukija kumletea stori za kuoa, unampangua fuse zote, kwa sababu yeye kipaumbele chake ni maisha, na ubaya wao hawaweki gepo, pengo kubwa baina ya waume na wao, kwa sababu wao wanajipata kimaisha, wanahisi hata kitu hata mimi naweza kukipata hiki. Kwa wanawake hawa umjue mapema, utakayeingia katika ukewenza, Mtakuja kulumbana. Kundi la pili, mwanamke ambaye unamtegemea kimaisha, wewe umeingia ndo anayekuweka mjini, biashara zake, maisha yake, kila kitu chake, alafu mletea story, mimi nataka kuoa, hiyo ndoa haitadumu. Ili idumu, anza maisha ya kujitegemea mapema. Kundi la tatu, wanawake wenye akhlaki za ushirikina. Kama unamjua mkeo ana tabia za kishirikina na unamjua kila siku, manake nenda dawani, nenda dawani, jambo dogo dawani, jambo dogo dawani, jambo dogo. Sasa hapo pana mashida hapo. Kauli mume wangu ujishughulikie, mume wangu biashara lazima tuende kwa fundi, mume wangu mtoto ana hasadi huyu tumtafutie herizi. Sasa aina hiyo, kama una mwanamke huyo, usije ukampa idhlali mke wa pili anayekuja. Bora baki na maherizi yako huko, atakuja kumharibia mwenzio. Na mara nyingi kama kasomewa vizuri, kapikwa vizuri nyumbani kwa ruqya ya kisheria, mzigo anaotumiwa yeye utakupata wewe mume. Kwa tutahadhari sana. Hiyo ni sehemu ya usalama na sehemu ile ile ya respect, kuheshimiana. Wakati mwingine inawezekana ustaarabu wako na mkeo au mumeo tofauti, huna haja ya kumtajia kabila lenu bwana, mimi sasa mko hivi, eneo la mheshimu. Jingine ambalo linahitajika, attachment. Mke na mume katika maisha anatakiwa awe na ukaribu na mwenziwe, attachment. Narejea tena, mume na mke lazima wawe karibu, hisia zao zinalingana kiasi ambacho mwenzio sio anakuja mtu unapenda mwili. Kila unapopata fursa kuwa naye karibu, we mguse tu, kama ni mkono, kama paja, kama kichwa, attachment, ule ukaribu. Sasa unapomwona mwenzi, uniachie mimi wewe, sio kamlaumu, hakupata good attachment udogoni. Ama mwanamume ukiwa una maneno ya kifedhuli, mwanamke hatopenda awe karibu na wewe. Ili mwanamume awe karibu na wewe, basi sio kila kati ukianza kukaa naye tu unaanza kujadili umeme ndio umekwisha hapo. Kuda kaa kidogo mwake na sukari ndo hamna hapo. Tafuta muda maalum mtu asisikie kuhusu stress, mtu asikie kuhusu mapenzi tu na maneno yaliyokuwa mazuri. Na tunawapenda wakati mwingine wanawake wacheshi na wanaume wacheshi. Mwanamume hatakiwi awe over serious. Yeye kaingia tu hicho chakula kwa na simu yake, wewe robot, sio mume. Na mwanamke hawezi maisha hayo. Wanawake wanapenda entertainment. Kuna siku nyingine bure bure unamwimbia tu nyimbo ukijua usijue, haya ima, cheza, cheka, furahi, mtanie. Unaweza kuna siku nikufumue nywele hizo, fumua. Mambo hayo ndiyo yanayojenga upendo. Kwa peke yenu chumbani, kwani mimi nakuweza? Njoo bebe. Bebe mama watoto. Wewe sio mzito wewe. Ndio michezo hiyo si ya kizungu. Hata ukisoma sira za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa akiyafanya. Lakini tuna ndoa za kibabe. Mtu akishakuingia ndani watoto wamekimbia. Ukiona unaingia ndani watoto wote wamekimbizana, una matatizo we baba. Narejea tena, ukiona unaingia ndani watu wote, au mkeo anazungumza vizuri na umeingia wewe kaanza kukunja uso, jitathmini. Na narejea kule kule, tunapata maisha ya utelekezwaji, tutafakari sana. Maisha yetu yanakuwa si mazuri tukiingiliana na watu mbalimbali. Matatizo mengi tunayo sisi. Sasa mambo, mkeo alikosa attachment udogoni, alikosa mapenzi, na wewe umekosa wewe. Kama mshawahi kuwaona watu wanapigana ndani na makelele mpaka kwa majirani, usipate tabu. Tafuta historia ya mke Tafuta historia ya mume. Wazee wao nao wamepita hivi. Wazee wanaoheshimiana vizuri hawezi kuzalisha mtoto ambaye wamemlea wao wenyewe, ambaye atakuwa hata kama kuna vijitabia vibaya havichupi mipaka. Labda wao wamesahau kumsimamia vyema kwa kumdekeza, kwa kumwachia mtoto afanye anachokitaka, hapo watashindwa. Kwa hiyo respect, tumemaliza. Attachment, usimtengeneze mkeo awe anakuogopa. Nikumwambia baba, sitaki matusi mie, hapo baba umefeli. Au ukajiproud, unajua Salma, unajua mimi matusi yangu, unajivunia kwa matusi. Mwanamume gani anajivunia kwa matusi? Unajua hasira zangu, nani kakwambia ndoa ni hasira? Kwa hiyo attachment, ukaribu wa maneno, ukaribu wa vitendo, ukaribu wa zawadi, ukaribu wa kila hali, hata uoe sita. Mimi si zamani sana nimeongeza mke, na mke wangu alikuwa na wasiwasi sana, ana wasiwasi, na bahati mbaya nikupeni mifano, maanake mimi mwenyewe na baadhi ya mapito nimepita, ndio maana kuhadithieni. Mke wangu alilelewa na bibi yake toka yuko mdogo, na mimi nililelewa na bibi yangu toka niko mdogo. Alikosa attachment nzuri, hakupata security nzuri. However, babake alikuwa anaenda kila wiki kule shamba na babake alikuwa anajiweza vizuri, lakini mimi kuna bibi yangu tu shida kadhaa. Tumeonana chuoni, tumeamua kuoana. Hiyo ndoa ilikuwa ina shida sana. Mwanamke hana tatizo la uaminifu, wala mimi sikutokea na tabia mbaya, lakini sasa kutokana na kukosa attachment iliyo nzuri, kila mtu akawa ana wivu kwa mwenzio uliopindukia, kila mtu akawa anahitaji attachment iliyopindukia, kiasi ambacho na wakati mnagombana. Lakini ukijitathmini, kwani tunagombania nini? Hakuna cha maana chochote. Haya nilianza kuyabaini baada ya kusoma masuala haya ya saikolojia na mambo ya kijamii, ndo nikajua ndo maana tukawa tunagombana sana, na kugombana tunagombana kweli. Kumbe si kwa sababu hatupendani, ni athari ya makuzi na malezi yetu. Tukaanza kusaidiana na kusaidiana na kusaidiana, ikawa tunaenda vizuri. Kuongeza mke, hali ile imerudi mara 10. Kwa hiyo pakawa panahitajika therapy. Mimi kama nini, basi ujenge haya nyumba hiyo hapo, twende tukahamie. Haya kule shamba sikutaki mimi, ili niridhike, iwe watoto wapelekwe Al Ahbab. Haya nitawapeleka. Kwa tatizo si watoto kupelekwa Al Ahbab, wala tatizo ni ile attachment. Kakosa na mume sasa hivi atakuwa wa ushirika, kwa hiyo nitakosa hichi na hichi. Kakondeana maskini mtoto wa watu mpaka amekaa katika level, baada ya kujua kumbe, mbona ananipenda vile vile, mbona huduma ziko vile vile, mbona hakuna kinachobadilika, mbona hata akiwa kule ananipigia simu, mpaka amepata assurance. Ni kazi kwa. Hata hivyo kuna siku mgonjwa anakuwa hapo anapata nafuu tu, na ndio wanawake wote wako hivyo, nawe utakumbana nayo hayo katika maisha yako yote. Mwisho, love, upendo. Ndugu zanguni, hakikisheni mwenzio ambaye unaye unampenda, na ili uwe unampenda, kumpenda mtu sio jambo jepesi. Inawezekana anaweza, nikimfanyia hili ndio kumpenda, nikimfanyia hichi ndio kumpenda yeye, kumbe wala sio definition ya mapenzi. Kwa hiyo ili mtu umpende, unatakiwa una kitu chingine kinaitwa commitment, kujidhatiti. Utakumbana na milima, mabonde, fitna, kuna siku utaona mapungufu, kuna siku atakuvunja moyo. Unachotakiwa kujicommit.
Unajidhatiti kwa nguvu zote kuhakikisha mwenza wako, kuhakikisha mkeo unaendelea kuwa naye. Na ili umpende, yafuatayo uyafanye. Moja, huruma. Wanandoa leo hatuoneani huruma. Chakula hakaleti, lakini hata maneno matamu hakuna. Huruma. Na laiti mume ataonesha huruma kwa mkewe, Mwenyezi Mungu anamtengenezea moyo wa kuwa na huruma na kila mtu. Ukiwa na huruma na mke, watoto wako watalelewa vizuri. Ukiwa na huruma na mke, atachunga na kulinda mali zako. Hali kadhalika na mwanamke unahitaji kuwa na huruma kwa mume. Kwa nini? Huruma zako ni pamoja na kuilinda mali yake. Wakati mwingine wanaume tunafanya kazi ngumu, unaenda unabeba magunia, unaenda unafanya hivi, kuna siku dini haziendi sawa. Sio akirudi unaanza kumpasha kwa maneno tu, bwana wewe umekuja, hamna hichi, hamna hichi, hamna wewe, nitolee macho tu na umeme unakwisha huu. Hata kama pesa anazo hakupi. Hakupi. Kwa sababu silaha kubwa tunayoitumia sisi ambayo ni silaha mbaya ni huduma. Mwanamume ukimtofukia adabu eneo la mwanzo hakupi huduma. Hakupi hata siku moja. Kwa hiyo eneo la mwanzo ni huruma. Eneo la pili linalojenga mapenzi ni uvumilivu. Lazima tuvumiliane. Kwenye ndoa lazima tuvumiliane. Mvumilie mtu kwa hali yake, mvumilie mtu kwa magonjwa yake, mvumilie mtu kwa kila hali. Kuna faida gani ya kumvumilia mtu? Unapomvumilia mwenzio kwenye ndoa, kuna faida zifuatazo utazipata. Kwanza, utakuwa free from stress, hutakuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Pili, utapunguza malalamiko ya ovyo kwa sababu tayari unamvumilia. Tatu, utatengeneza mapenzi kwake. Mapenzi ni reciprocity, mapenzi ni mutuality. Mnaotumia simu, jaribuni kuchat, kwa sababu mnazungumza kwenye simu, mnaathiri mazungumzo kwa watu wengine. Jingine ambalo linahitajika kwa wanandoa, kama watakuwa wanavumiliana, utamsamehe mwenzio atakapofanya changamoto zozote. Jambo jingine ambalo tayari tunatakiwa katika ndoa ambayo yenye mapenzi ni shukrani. Man la yashkuru qalila la yashkuru kathira, asiyeshukuru kidogo hawezi kushukuru hata siku utamletea kingi. Tushukuriane. Umeenda na mchele, mtu kaupika akakaanga akakupa ule, shukuru, asante mke wangu chakula kizuri, asante mume wangu kwa kunipa huduma fulani. Tushukuru. Msingi mwingine, tupongeze wanaume wenzangu. Wanaume wenzangu, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu. Wanaume wenzangu, narejea mara ya pili, wanaume wenzangu, wanaume wenzangu, chakula kikubwa cha mwanamke ni pongezi. Wanawake wanapenda kusifiwa, wanapenda kupongezwa, wanapendwa kwa, yani hilo ndo jambo kubwa. Na unapomsifu ndivyo anavyoongeza maujuzi, maufundi. Kama kupika atajitahidi zaidi. Mwenyewe anasema anajitutumua mpaka anakuuliza, vipi supu tamu? Hata ukiulizwa supu tamu, maana yake ana kiu ya kufanya nini? Kupongezwa. Mwambie supu tamu kama ni tamu, kama si tamu mwambie kwani unapika chakula kibaya bwana Bi Fatma? Kuna mbaya mwanangu, kidogo tu chumvi chumvi, pressure siku hizi, sawa eh? Atahisi kwamba lakini kwani ndo anza kupika leo bwana, mimi kusifu sifu haya kitamu. Unajua hata ukimwona mwanamke kakaza, Moyo wake ni mwepesi sana. Takaza mwili tu, moyo wake ni mwepesi. Ndio maana akipata changamoto ni mwepesi kutoa chozi. Unavyomuona vile ndivyo moyo wake ulivyo vile vile. Mwanamke ndio maana hujitahidi kila anachokifanya akifanye kwa ukamilifu. Akienda harusini atataka apendeze kuliko wote. Sasa mtoe kwenye zone, kisha koga vizuri, ndio hayo mawanja ndio umejipaka vipi kama paka, anaweza hata harusini asiende. Sasa umeanza kumvuruga mapema. Jana nilikuwa na tania katika matani kwenye simu. Mke wangu mmoja ana dada yake huko China. Sasa nikamwambia kama ukiwa China unapendeza, na mbele ya mke wangu ndo natizama, ukiwa China unapendeza, kuna kupenda, wala usirudi kwanza. Kumbuka huyu ni baba mmoja mama mmoja. Basi mkata simu mtu kavuta mdomo tu. Maanake watu wanapendeza, sio hatupendezi. Maanake pengine sifa zile ningesema kwa mfano China kuna kupenda, karibu utamkutia ndugu yako kwa uzuri. Grade pengine ndugu yake atakuwa grade la juu. Hali wanawake ndivyo walivyo, wakikosea wamepatia, wakipatia wamepatia. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika kuhakikisha tunapata huo upendo kwa hao viumbe, tunawasifu. Lakini sio kama mwanamume hapendi sifa. Kuna tofauti sifa za mwanamke na sifa za mwanamume. Kuna eneo ukimsifu mwanamume mwanamke utaliona hilo jicho lake mpaka basi. Mwanamume kama mtakutana kwenye tendo la ndoa, mumeo kihalali, sio uhuni, na likimaliza tendo lile akisifiwa, leo fantastic, leo mume wangu umenikamia kuliko jana, kuliko yaani wewe nipe sifa hilo tu, dadadadam, anajiona kama ndo Chuck Norris. Lakini kumsifu mwanamume, si mwangu kanzu imekutoa vizuri, sijui nywele umechana umekaa vizuri, mara nyingi anakuwa hajibu. Tumeelewana vizuri eh? Mara nyingi huwa hajibu. Mwanamume sifa zake ziwe za ujasiri. Alhamdulillah, mume wangu, kwa tulikotoka sijafikiria kama utajenga nyumba hii, naamini utajenga na nyingine. Ndio mipango yangu. Lakini leo namshauri mwanamume, bwana wewe hushauriki, sijui hata una kichwa gani kibovu wewe, hakusikilizi. Nashukuru Mungu, pamoja na kwamba maisha yetu magumu, lakini kwa ndoa yako, familia yako unajitahidi. Nashukuru Mungu, unapata kidogo, lakini nakujua ukiwa nazo si mchoyo. Roho hii ya mwanadamu inahitaji msasa, kwa sababu tabia nyingine hazifanyi kwa kutaka, ni tabia ambazo mtu katoka nazo huko chini. Kwa hiyo mama, lisifu tu libaba hilo kwamba yes, hii ni kali, na kila siku iwe kali, na ikiwezekana kuna siku unaigiza kabisa, hutaujisikie, igiza tu kama labda uko katika kumbe hamna lolote. Ndivyo hawa makahaba wanavyofanya. Sasa kufanya yako kwa mumeo unapoteza nini? Love, upendo. Hali kadhalika wenzetu hawa wanapenda kusifiwa kwa uzuri. Sio mwanamke kabeba dumu na kiwango una nguvu hujamsifu. Mwanamke anapenda asifiwe katika ujasiri. Usije ukamsifu mkeo kwa masuala ya kiujasiri. Angalau mke wangu nakushukuru, unaendesha ndoa vizuri, unasaidia watoto. Yale bora akitaka mwenyewe kusifiwa msifu, lakini ni mwiko kumsifu mwanamke katika familia mpaka ukampa mamlaka kama yeye ndo baba. Hii itakuja kutafuna na itakuja kuadhiri siku moja. Kwa mwanamke naturally ameumbwa hasasa. Msifie mambo mengine mengine, kavaa vizuri msifie, kapika chakula kitamu, lakini kiwango una akili, bila wewe mimi nisingefika hapa.
Hii itakuja kutafuna yeye, na itakuja kutafuna yeye, maanake yeye mwenyewe anajua vo, yeye bila yeye mie angefika wapi? Hiyo hiyo itakuja kuwa ndo mwiba wako. Wazee tuko pamoja wanaume, na nakupeni password hizo. Usije kumsifu mwanamke kwa ujasiri kama yeye labda nyadhifa zake, ile nguvu zake ukampa. Msifu kwa mambo mazuri, labda watoto wanakuwa vizuri, unawalea vizuri, labda mke wako nashukuru mwaminifu, haya, lakini kwamba wewe ndio unaibeba familia hii, bila wewe isingefika. Usije ukamwona ile, kaa nalo rohoni, si kwa roho mbaya, kwa usalama wako. Siku utakaokuja ujanganyike wake utakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo love. Lakini je, kuna msaada gani kwa wanandoa kama watakuwa na mapenzi lakini yenye uaminifu? Kumpenda mtu sio shida, lakini lazima kuwe na uaminifu katika hali mbalimbali. Kwanza, mali za mwenzio. Basi mke wangu nipe tu nikakununulie kiwanja kipo kuna nipe milioni 10 tu, kumbe kiwanja umenunua milioni 5, milioni 5 zote umekula wewe. Mwanamume hatakiwi awe hivyo, na hiyo ni dhuluma, na dhuluma haidumu, inaangamiza. Usimtumie udhaifu wake. Kama kakuamini, jiaminishe. Mke wangu, kiwanja hichi nimenunua milioni 10, kumetaka milioni 10, lakini nimepatana. Kama labda kuna au kuna kitu unahisi cha kusukuma kinaweza kuwa na manufaa yake yeye, basi unaweza ukafanya hivyo, lakini usimdhulumu mwanamke hata siku moja, usimdhulumu. Ndio maana wanawake wakati mwingine wakifanya mambo yao hawatushirikishi, halafu tunakuja kulalamika, wewe umejenga hata hujaniambia. Ndio wewe mwizi. Kwa eneo la mwanzo, uaminifu, uaminifu wa mali ya mwenzio. Hata ukipewa amana ya mumeo, hili tatizo mnalo wanawake, basi zizuie bisaida, haya pesa zangu wiki ijayo nakuja kuchukua hizo, haya hakuna shida. Anakuja mtu, mie sina, kila akikusikitikia umadani zima, lakini za babake Saidi, una uhakika utakuletea? Usifanye huo, ni kukosa uaminifu. Umeambiwa zizuie, zizuie, ukimwambia huna wala hajui ndani. Uaminifu wa mali. Uaminifu mwingine ni wa rasilimali. Tujitahidi mno makazini tunapoenda humo, ili tupate baraka, tusiibe, tule vitu vyenye maanake tunavyo haki navyo kuvitumia. Hupata tabu sana kazini katika vituo hivi, na nilichukiwa sana mwanzo. Mimi ni mkurugenzi ustawi, tuna vituo vile vya wazee Sableni, Welezo na
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.